Mwalimu wa ndoa anifundishe na mimi ni mwelewe. Nani mwalimu wa ndoa anifundishe na mimi nijifunze upya. Neema ya Mungu inahitajika hapo, neema ya Mungu kwa mume wako, huruma ya Mungu inahitajika hapo, huruma ya Mungu kwa mke wako, neno la Mungu linahitajika, neno la Mungu omba kwa bidii, neno la Mungu linahitajika, neno la Mungu omba bila kukoma.
Haleluya! Nashukuru Mungu leo amenikutanisha nawe. Mimi naitwa Mchungaji Moyo Justus ambaye nakuletea mafundisho ya haraka iponye ndoa yako. Mafundisho yatakwenda kwa muda mrefu, lakini yatakuwa katika vipengele vipengele. Na leo tutaangalia kwa nini Mungu alifanya ndoa iwepo. Nimewiwa sana kukuletea mafundisho haya, yamkini yakafanyika tiba kwenye ndoa yako, kwenye ndoa ya rafiki yako, ya ndugu yako. Kwa hiyo nakuomba sambaza mafundisho haya kwa ndugu yako, kwa rafiki yako, kwa mtu ambaye unampenda, jirani yako, msambazie. Yamkini ndoa yako iko salama, lakini ya ndugu yako haiko salama. Yamkini ndoa yako iko salama, lakini ya rafiki yako haiko salama. Kwa hiyo sambaza mafundisho haya, yamkini ikaponya ndoa yake. Hebu angalia leo hii kuna watoto wanaishi kana kwamba ni watoto yatima, lakini wana baba na mama. Ni kwa sababu tu ya vurugu za kifamilia. Wapo wanawake ambao wanateseka, wanakaa katika hali ya majonzi, wamefukuzwa wengine nyumbani, hawako nyumbani kwao tena, wamefukuzwa na waume zao, ni kwa sababu ya vurugu za kifamilia. Hebu angalia leo, kuna kina baba wengine wamekunywa sumu, akina dada wamekunywa sumu, wamekufa kwa sababu ya mambo haya ya kifamilia, ya kimahusiano. Sasa naona nisikae kimya, nisinyamaze wakati Mungu amenisukuma kusema na wewe, na nakuomba usisahau kusambaza mafundisho haya. Hebu fikiri, huyo mwanamke ambaye unaye, siku chache ambazo zimepita mmefanya harusi kubwa, watu walijaa kwenye harusi, ulialika marafiki zako, wamekaa, wamekuja wakishuhudia namna ambavyo unaoa, unaolewa. Leo hii anaonekana ni kinyago, anaonekana akitembea miguu yote ni ya kushoto, anaonekana akitembea ni kama vile anarudi nyuma. Leo hii mumeo anaitwa shetani, anaitwa kinyago, ni yule yule ambaye siku chache zilizopita ulimwona kana kwamba ni malaika, ulimwona hakuna mwingine kama yeye. Leo tatizo liko wapi? Nini kimetokea? Nini kilichobadilika kwake? Ni yule yule. Sasa hebu tukaangalie kwa nini Mungu alifanya ndoa. Kwa nini hakuacha tu watu wazaliane kama tunavyoona wanyama wengine wanazaliana? Kwa nini alitengeneza utaratibu wa mwanamke na mwanaume wakae pamoja? Ni kama taasisi ambayo ina kanuni, ina taratibu ya kuiendesha, na ndio maana tumeona tujifunze, tusinyamaze, tujifunze ili kila mtu aelewe kwamba hayo ni mapenzi ya Mungu. Ukielewa kama ni mapenzi ya Mungu, basi hutachukua maamuzi ya kunywa sumu, hutachukua maamuzi ya kumfukuza mke wako, ya kufukuza, ya kukataa kupika, kumpikia mumeo, hutakataa kulala nyumbani kwako, kwa sababu utajua kwamba hiyo ni taasisi ambayo wewe unatakiwa uishi kwa taratibu ambayo Mungu aliiweka. Sasa kwa nini Mungu alifanya ndoa iwepo? Jambo la kwanza ni kusaidia uumbaji, yani kuzaa watoto. Siku moja Mungu aliongea, alimwahidi Ibrahim ya kwamba atauzidisha uzao wake kama nyota, kama mchanga wa baharini, kupitia kitabu cha Mwanzo 22:17a. Mungu hakuwa na mpango wa kufinyanga udongo na kupuliza pumzi ya uhai kila alipotaka watu waongezeke. Badala yake, baada ya kufanya tendo mara moja kupitia Adamu, akampa na Hawa, hawatu wakatumika kama kiwanda cha kuzaa, cha kuzaliana, cha kuongeza idadi ya watu kupitia kitabu cha Mwanzo 1:28. Mungu alisema, akawabarikia, akawaambia mkazae, mkajaze nchi, mkaongezeke. Maanake nini? Maanake ni kwamba hawa sasa ndio watakaotumika kama kiwanda cha kuzalisha watoto, cha kuongeza idadi ya watu ambao watamtukuza Mungu aliye hai. Kwa hiyo nikukumbushe tu ndugu yangu ya kwamba wewe ambapo kwenye ndoa Mungu amewajalia mmepata watoto, nataka nikukumbushe leo, hawa watoto sio wako. Wewe umepewa tu dhamana ya kuwalea. Mungu amepitishia kwako na wewe umepewa dhamana ya kuwalea, na ndio maana ukiwalea vibaya, Mungu atakuhukumu, lakini pia hata taifa litakuhukumu, hata majirani zako watakuhukumu. Kwa nini unalea vibaya watu wa Mungu? Mungu amekupa dhamana, amekuheshimu, amekupa mtoto wa kike na wa kiume, umlee ili afanyike baraka kwa Mungu, afanyike baraka kwa taifa. Na ukitaka kuamini hilo, hata atakapokuwa nyumbani kwako ataondoka, atatoka. Inawezekana akaa nchi nyingine kabisa mbali na wewe. Ndugu yangu, kwa leo tuishie hapa. Kipindi kijacho tutaendelea kwa nini Mungu alifanya ndoa. Lakini kumbuka tu ya kwamba unatakiwa ujue Mungu alikuunganisha na huyo mume wako na huyo mke wako ili mfanyike kiwanda. Kwa hiyo usitoroke nyumbani, usinywe sumu. Leo hii mrudi mkae kama wale wale mliokubaliana, mliokusanya watu pale ukumbini, ukatangaza kwamba ni darling is hand, no one like him, no one like her. Huyo urudiane, ukanae. Na wewe ambaye unataka kuingia kwenye ndoa, kijana, Mungu akusaidie upate mke au mume bora wa kuishi naye.
Anifundishe na mimi nimwelewe. Nani mwalimu wa ndoa?
Mungu akubariki.
Anifundishe na mimi nijifunze upya.
Bye mpaka kipindi kijacho. Usisahau kusambaza mafundisho haya.
Neema ya Mungu inahitajika hapo, neema ya Mungu kwa mume wako, huruma ya Mungu inahitajika hapo, huruma ya Mungu kwa mke wako,